Sasa kwenye huduma yetu hii ya Tupendane, sisi tumesema tunaifanya ni huduma maalum kabisa ambayo kutakuwa na charges kwenye masuala ya relationship na kwenye masuala ya coaching. Kuna baadhi ya wadau wetu wameanza kutupigia simu, lakini maswali yao kidogo yanashtua. Wanauliza, kwa hiyo una nani na nani hapo? Yaani kama vile sasa hili ni duka ambalo lina wanaume na wanawake waliojipanga hapo wanasubiri mtu aje achague, mimi nipe huyu, mimi nipe huyu.
Tuna spare. Anasubiri kuchaguliwa. Nataka namba 2, namba 3.
Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuitolea ufafanuzi. Tunaposema relationship, huduma yetu ya relationship ambayo watu ambao wanatafuta wenza wanaweza wakapata hiyo huduma, inafanyaje kazi?
Kwanza ukirudi katika zile objectives zetu, yani vision ya hii kipindi, kuwa na watu wenye mahusiano sahihi, wameanza vizuri, ili waweze kuwa na family sahihi, ili jamii iwe sahihi. Kwa hivyo mtu unayempenda mimi tofauti na mtu atayempenda mwanaume mwingine. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na profile za wanawake au wanaume kama vile tunauza sabuni, umeona, au tunauza soda, umeona, Coca, Pepsi, ni chagua hii. No. Tunachokisema sisi, tunachoamini ni kwamba mtu anatakiwa apate coaching kabla hajaingia kwenye mahusiano, wakati anamtafuta mtu atakapompata na aendelee kupata mpaka wawe okay, wako stable wote wawili. So project hii ina concentrate na individual needs, yani mahitaji ya mtu yeye mwenyewe binafsi kwanza. Wewe unataka nini na wewe unahitaji nini, na mtu ambaye atakufaa wewe anatakiwa awe vipi, na ni compromise gani zingine ndogo ndogo ambazo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tuna set profile za watu wako nyinyi mna nani hapo. No. Mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano alafu anakuuliza nyinyi mna nani, ni mtu ambaye kwanza haijalishi ana miaka mingapi, atakuwa labda yeye mwenyewe hajajiangalia sana kujua anahitaji nini, yeye ni nani. Katika mahusiano kitu kikubwa, investment kubwa ambayo mtu anatakiwa awe nayo ni yeye mwenyewe kujitambua, kujijua. Ukishajijua, ukijitambua wewe mwenyewe binafsi, hiyo ndo solution ya mahusiano. Mtu yule utakayempata hana umuhimu kuliko wewe.
Wewe ndio muhimu.
Wewe ndo muhimu. Inabidi ujijue, ujitambue. Then ndo unaenda next step. Sasa ndio hivyo vitu ambavyo kwenye coaching tutakuwa tunavizungumzia na watu kwamba kwanza wewe unajitambua, relationship zako za nyuma zimekupa impact gani? Sasa hivi uko wapi? Unataka nini? Unajipenda? Unajivalue vipi wewe mwenyewe? Unajizungumziaje wewe mwenyewe? Utakapojitambua ni rahisi wewe kuweza kumtambua mtu mwingine kama ni fit kwako au sio. Usipojitambua wewe hauwezi kumtambua mtu mwingine kama atakufaa. Ndio utabaki kwenye unabadilisha kila siku. Au utapata utaangalia ukaa naye lakini sio sahihi kwako. Sasa wewe mwenyewe ulikuwa hujitambui. Sasa utamtambuaje yule mtu mwingine? Umeona? Usipotambua kama labda hii bulb ni bulb gani, hautaweza kuingiza kwenye ile holder. Lazima uangalie ni bulb gani, unanunua holder sahihi ili iweze kufit kuingia.
Ziweze kumatch.
Yeah. Sasa usipojua wewe mwenyewe bulb ulioshika ni ipi, utaenda kununua holder uiweke wapi?
Yeah. Kwa hiyo sasa kwa kusisitizia hapo ni kwamba wao wasifikiri sisi tuna watu tayari mahali tunawauza.
No, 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 no. Sisi tuna work kuwatengeneza wao wajitambue, wajue wanahitaji nini, alafu wao sasa sisi ndo tunawatangaza kwamba mimi ni fulani, nafanya fulani, ni mtu fulani, nahitaji mtu wa hivi na hivi na hivi. Umeona? Then watu watarespond kusema okay, mimi niko hivyo, mimi niko hivyo, okay. Sasa hapo ndo anaanza yeye mwenyewe mchujo kwa kuanza kuangalia sasa katika wale watu yupi ambaye yeye anamuona anaenda naye vizuri. Kwa selection ya kwanza ni sisi, lakini ya pili yeye anakuwa na work kuongea nao, kujua huyu mtu ambaye atanifaa, labda kwa sababu anachokiamini, alichokipitia, lifestyle yake na anavyoongea, unapenda principles zake, anapenda vision zake, ndo anamchagua sasa.
Huduma gani hasa analipia kwetu? Hasa anatulipa sisi kwa ajili ya kumfanyia kitu gani?
Anatupia sisi kwanza kwa ajili ya kumshauri yeye number one kwamba ili make the right choice kabla hataja yani kabla hajamweka huyo mtu kwanza. Yeye kwamba kujitambua anahitaji nini, alafu pili process ile Ya kumtangaza yeye pale kwa sababu tunachukua muda kama ule ushauri. Pili, kuwa match, that's the process. Kumtafuta mtu mwingine ambaye naye tunamscreen kummatch pale and then kuwaunganisha. Lakini pia kumbuka anaweza kampata mmoja asiridhike, wa pili. Kwa hiyo ni process ambayo inaendelea. Lakini throughout muda wote huo tunakuwa tunaongea tukiaddress mahitaji yake kwamba kwa kuendelea kumsaidia, kwa sababu mahusiano ni kama tulisema, mapenzi ni kazi. Exactly that. Mapenzi ni kazi, kwamba ni kitu ambacho unatakiwa constant unakifanyia kazi. Sio maana yake nataka mtu wa hivi na mimi ni wa hivi basi tumemaliza, game over. Kwa hiyo kwenye coaching ni vitu ambavyo unamsaidia mtu asimame, aweze kutembea na kukimbia ili yeye mwenyewe apate ile theory aendelee. Sio kwamba tunataka watu wakae kila siku walipe hela kwenye service mwezi wa kwanza, pili mpaka wa 10, sijui mwaka mzima. No, no, no. Hiyo sio sustainable. Na mimi niko against sana watu ambao wana empower watu kwa kuwafanya wawe dependent. Nakataa sana hivyo vitu. Na tunaviona sana kwenye society yetu, kwenye dini tunaviona sana. Watu wanaenda kuhubiriwa wanakuwa dependent na viongozi wao wa kanisa. Hawafundishi kuwa independent, kwamba nenda wewe kaombe mwenyewe, kasome Biblia mwenyewe, uwe independent ili uweze kujihudumia. Sasa mradi huu sisi tunaamini kwenye kumempower mtu awe independent, sustainable, mtu ambaye ataweza kuendeleza mahusiano yake baada ya kupata coaching ya kwetu ya muda mfupi au wao watahitaji muda mrefu kidogo, lakini aweze kusimama mwenyewe. Ndio hicho tunachokifanya hapa.
Wow.
Yes.
Okay.